Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwanzoni kabisa bodi ya makandarasi ilikuwa ijenge jengo Dar es Salaam, na ilipewa uwanja opposite na ubalozi, kama sikosei, ubalozi wa Kenya, barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Ninafahamu baadaye walinyang'anywa wakapotea hivyo hivyo, wakakata tamaa. Nakumbuka nilivyorudi wakanambia kile kiwanja tulichopewa kilishachukuliwa. Sikutaka kuuliza nani alikichukua na kilichukuliwa kwa makusudi gani. Nikawaambia mmechukuliwa, sasa ni wakati mzuri, nendeni mkajenge Dodoma. Leo mmefika hapa mnanionyesha jengo la Dodoma, asanteni sana. Mmefanya kitu kizuri. Na ninawashukuru waliowanyang'anya kiwanja Dar es Salaam, kwa sababu sasa jengo hili lingekuwa Dar es Salaam badala ya kuwa Dodoma. Dodoma oye! Watu wa Dodoma hamshangilii kunyang'anywa kiwanja chao. Sasa jengo hili liko mahali penyewe, mlitumie kadiri mlivyopanga. Lakini bodi ya Engineers Registration Board na Architects and Quantity Surveyors Board, Profesa Lema uko hapo na umekuwa mwenyekiti wa muda mrefu. Bunamira, Dr. si ndio? Bulamire, mwenyekiti wa Architects and Quantity Surveyors Board. Kuchora wachoraji mnao wenyewe, kudesign na structure zote ni ninyi wenyewe. Challenge mlioipewa na Mheshimiwa Waziri inawapa changamoto kubwa, kwa sababu kupitia bodi zenu pia huwa mnatoza kodi, mnakusanya fedha kupitia consulting firm, hasa kwa Engineers Registration Board ambao mmeshiriki kwenye kazi nyingi. Sasa mwanze kufikiria namna ya kujenga majengo yenu, hata kama ni vyumba viwili navyo mmeshindwa kwa muda wote, anzeni, kwa sababu swala ni kuamua kama walivyoamua bodi ya makandarasi. Inawezekana msiwe na fedha kama walivyo bodi ya makandarasi, lakini na ninyi angalau lazima uonyeshe. Sio lazima uwe tembo, unaweza ukawa hata swala, unaweza ukawa hata kobe, kwa sababu wale wote wanaishi kwa kuvuta hewa. Kwa hiyo niwaombe sana bodi zilizobaki. Ni aibu kila siku mnaatendi sherehe za wenzenu wakijenga majengo, ninyi mmeshindwa kujenga. Na mimi na uhakika mkiamua, maconsultants wote, hata kwa kuchangishana hela kidogo kidogo, mkawa na jengo lenu, na hilo ni jengo lenu, haliwezi kuingiliwa na serikali. Kwa hiyo nawashukuru bodi ya makandarasi. Si hakuna hela hata senti 5 ya serikali, waziri? Hakuna hela hata senti 5 ya serikali. That's very good. Hongereni sana, mimi nimekuja kuwapongeza. Malizeni hili jengo zuri, tunalifurahia na Mungu awajalie katika yote. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Waziri, kazi yangu ilikuwa ni kuja kuweka jiwe la msingi. Nimeweka, nimewapongeza, nimepongeza bodi na bodi yote pamoja na mwenyekiti na registrar, lakini nimeipongeza wizara kwa kusimamia vizuri kazi hii ya kuweza kujenga jengo letu zuri la bodi hii. Nina uhakika jengo hili litakamilika sasa vizuri, ili hata siku ya kufungua tuje tulione likiwa limekamilika. Ndugu zangu makandarasi, endeleeni kuchapa kazi. Nataka nirudie wito wangu wa kuhakikishia kwamba serikali inayoiongoza iko pamoja na ninyi. Huu ndio wakati wa kupata kazi nyingi. Changamkieni kazi. Nilishatoa maagizo kwa Mheshimiwa Waziri kwamba miradi yote inayohusika na fedha za road fund lazima ziende kwa local contractors. Nimezungumza tangu mwaka jana na leo narudia. Lakini nafahamu pia hata katika miradi mingi ambayo inapangwa kwenye development budgets, makandarasi wazalendo mnaweza. Hakuna nchi duniani ambayo haiwasaidii makandarasi wake.
Jipangeni ndugu zangu, mtafanya mengi makubwa kwa wakati huu. Ninafahamu mna mfuko wenu, sifahamu kama bado upo kati. Mnaweza mkautumia huo pia katika kusaidiana, lakini mnaweza pia mkapeana garanti ya serikali kama mlivyofanya kazi ya Mbutu, wakachora ma consultant, wanafunzi wa Profesa Rema, makandarasi, mkaungana mkajenga. Ninawaomba mtumie nafasi hii, hamtaipata tena hii nafasi, kwa sababu mimi nawajua makandarasi, ninajua mateso yenu, ninajua shida zenu, ninajua mnavyosumbuliwa hata kwa kuombwa rushwa. Tumieni nafasi hii. You will never get another chance. Ninawaambia kwa dhati, tumieni wakati huu. Tulitangaza barabara moja kilomita 21 kutoka Chamwino, nafikiri regional manager yuko hapa, kilomita 21, si ndio? Waliotenda wakatenda wote makampuni ya nje. Nikamwambia ifute hiyo tenda na futu baki na barabara ya Changarawe. Inawezekana atatangaza tena. Lakini sisi tuko wapi makandarasi wazalendo? Wako wapi mainjinia ambao wamestaafu, ambao walianzisha makampuni yao? Mbona yalikuwa yana survive wakati wakiwa mainjinia? Wametoka, wamestaafu, makampuni yamekufa. Wako wapi? Wako wapi wafanyabiashara ambao wana mitaji yao, wengine wamekopa kwenye mabenki, wameshindwa kuziendeleza hizi kampuni? Sasa hivi Dodoma panajengwa kila mahali. Itasikitisha sana miradi hii kama yote itakuwa inachukuliwa na makandarasi ambao ni wageni. Tutabaki kulalamika, lakini nafasi ipo. Na kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya makandarasi, kama nilivyosema, kwanza, kama huna mtaji, fanya kazi kwa kuungana na wenzako. Pili, unapotenda weka faida kidogo ambayo inakaribia na engineer's estimate, ili kusudi usiwe knocked out kwenye tenda. Inawezekana tatu, unapojaza tenda zako, jaza vizuri. Jaza vizuri. Ninafahamu huwa kuna tatizo lingine, ingawaje halijakuwa sana. Mnapotenda kuna baadhi ya document huwa zinachomolewa na baadhi ya mainjinia ambao sio wazuri. Wewe ukishapeleka tenda yako, ipige photocopy kila page ili kusaidie katika kuargue na kulalamika kwenye PPRA na kwenye authorities zingine. Lakini la nne, msitoe rushwa. Mmekuwa saa nyingine mkipeleka tenda na percentage kidogo, mkiwaahidi mainjinia ambao wala hawahusiki kwenye procurement process. Apply kwa kumtanguliza Mungu, lakini pia kwa kujiamini kwamba wewe you are a good contractor. Kama uko registered class 1 au class 2 au class 3 hadi class 7, ombeni ili kusudi muweze kuijenga bodi zenu za makandarasi, lakini mjenge utajiri wenu na uchumi wenu kwa kupitia hii sekta ya ujenzi. Na bahati nzuri katika sekta ambazo zinasaidia katika ukuaji wa uchumi ni pamoja na sekta hii ya construction. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa bodi na wakurugenzi wa Wizara ya Ujenzi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama, napenda nimalize kwa kushukuru tena kwa nafasi hii niliyopewa. Nimejisikia vizuri leo kuja kuweka jiwe la msingi la jengo la makandarasi, tena linaloongozwa na wakina mama. Kumbe wakina mama wanaweza. Hongera Mama Ngimbwa. Nilitegemea labda jina litaitwa Ngimbwa Building, lakini limeitwa jina zuri kwamba Contractors Registration Board Building, jengo la makandarasi. Niwatakie kazi njema na Mungu awajalie sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa mniruhusu niende kwenye shughuli nyingine, lakini labda mniruhusu nipige picha na wajumbe wa bodi pamoja na mwenyekiti na wizara kwa ukumbusho wa jengo hili. Asanteni sana na Mungu awabariki makandarasi wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwake mheshimiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.